Chukulia poa mwanangu, nitakupiga huko kwenye maji machafu ujue.
Subutu, yaani subutu kuwe. Yaani sasa mama yangu wewe.
Sawa. Oya, sikia boy, sawa. Mimi huwaga sipendi dharau kwenye maisha yangu. Sawa. We kama unatembea na demu wangu tutamalizana. Na simu yangu utatoa.
Simu kwanza hujanipa wewe. Kamwite wa mkeo umuulize vizuri. Atakupa majibu ya hiyo simu, umesikia?
Au sio?
Nitakuwa.
Unijui eh? Unijui? Utanijua. Sasa subiri. Naenda kumchukua yule mchumba na udi naye. Wewe na mimi na yeye tukiwepo, simu utatoa.
Vi rafiki yangu, yaani sasa hivi simuelewi kabisa shemeji yako mimi. Yaani akirudi amenuna, akitoka amenuna, yaani hata simuelewi kabisa.
Imekuwaje? Kwa nini amebadilika hivyo shemeji yangu?
Hata mimi sielewi ana shida gani.
Mimi na shemeji yangu huyu huyu anaweza kufanya vitu kama hivyo kweli? Mbona hakuwa hivyo? Imekuwaje mpaka akabadilika kiasi hicho?
Yaani hata mimi sijui kilichompata ni kitu gani.
Ila sikiliza Rosemary, rafiki yangu, punguza pressure. Naamini ipo siku atabadilika, mtakuwa kama mwanzo. Na usimfikirie kwamba eti ana michepuko huko nje, pengine ni stress tu za kazini. Ipo siku mtakuwa kama mwanzo.
Sawa, mimi nimekuelewa, usilie basi. Sawa, haina shida. Ngoja mimi niwahi niende nikampikie, maana sasa hivi amekuwa ana kisilani.
Sawa, ila unanitisha unavyoniambia hivyo.
Nini tena?
Yaani na bosi wangu huyu asije akabadilika na yeye kama hivi.
Amna bwana.
Oya. Nadhani unakumbuka tulikutana pale njiani tukashindwa kuelewa. Na nikakwambia kabisa nitaenda kumchukua yule binti. Tukutane wote watatu. Alafu nijue simu yangu imeenda wapi. Na mimi sina mambo mengi. Mimi nataka simu yangu tu. Kama simu hamna, nipatie pesa.
Nikuulize swali. Wewe ndio leo nikabidhi simu.
Oh, sikiza mwanangu. Usijizime data. Uzuri tupo wote watatu. Anita. Oh, mimi najua unatusikia tunapobishana. Sawa. Na mimi lengo la kukutana hapa tujue tu simu yangu imeenda wapi. Kwa hiyo mimi nataka simu tu mwanangu. Au maswali mengine mimi sijui.
Wewe kama nani? Anita. Huyu ni nani?
Tena afadhali muulize swali la maana sana. Sawa. Kwa sababu mimi nataka nijue. Mimi mwenyewe pia ndio sio unauliza, mimi mwenyewe nataka nijue. Sawa. Kwa sababu mimi nimpatia simu huyu, unaye simu kakupa wewe. Sasa na mimi nataka nijue kuna nini baina yenu. Au kati ya mimi na huyu mlevi. Naomba uchague mwenyewe ni nani unampenda, ni nani unamhitaji. Kwa sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi ushanichanganya.
Jibu basi.
Sikia nikwambie, kati yako wewe na huyo hakuna mwanaume anayemhitaji kwenye maisha yangu.
Anita, Anita. Wewe.
Wa, nilikuwa naitikeli kweli ndugu yangu.
Kwa unacheka nini?
Wewe unafikiria mapenzi? Haya, pate mwenzako.
Usinifanyie hivyo, nitakupiga jiwe sasa hivi.
Piga kwa makusudi nikuumize kwa bahati mbaya.
Toka.
Baba yenyewe kwanza usimchanganye. Nilikuwa namsikiliza mwanangu afu mwisho wa siku atokee mpaka dakika hii. Sijui kaenda wapi? Kwa hayupo. Kwenda huku. Ngoja niende.
Unamwona huyu mwanaume huyu? Huyu unayemwona huyu na mwanamke mwingine. Ese. Huyu ni unajua shemeji yangu? Shemeji yangu kabisa kwa mdogo wangu. Afu leo na sasa namuona mazingira afu na mwanamke mwingine.
Shemeji yako kabisa.
Shemeji yangu kabisa unajua eh? Afu huyu huyu asha kunipigiaga simu. Akaniambia naomba tuonane, kweli nikaenda pale tukaonana. Sasa akaniambia kwamba eti hisia zangu zinaangukia kwako. I say huyo mwanaume atafight kidogo. Sikuona yani hapa warai lazima nimwambie mdogo wangu kwa hiki nilichokiona leo. Kumbe mwanaume mshenzi eh?
Wewe shemeji yako kabisa.
Shemeji kabisa huyu.
Sema ndo mapenzi ya sasa hivi.
Haiwezekani. Yaani anamtaka mdogo mtu na dada mtu na pia na mwanamke mwingine kwa kitendo hiki ninachokiona leo. Hivi
Nikwambie kitu. Unajua mtu kuwa na mahusiano sio kwamba ndo tatizo. Huenda ukawa anaishi naye lakini hisia zake ziko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huenda yule jamaa alipokuwa na yule mwanamke labda ndo hisia zake zikampelekea kuwa na yule.
Hata kama. Lakini ndio uwe kesho uwe na huyu, kesho kutwa na huyu. Hivi kweli?
Sio kweli lakini
Hamna kitu hapo. Yaani hapo lazima nimwambie mdogo wangu, hata mwalimu bure tu. Yaani nisiwezi kumwacha mdogo wangu, yaani nimuone mwanaume kwa hivi. Alafu nimwache mdogo wangu aenjoy. I say.
nikwambie kitu.
Hamna kitu.
Nikwambie kitu. Unajua mapenzi hisia.
Yeah, ni kweli lakini
Unajua huenda yule pale ndo anamuona yuko hivi, yuko hivi, yani hisia zake zipo pale. Kwa hiyo ila ndo hivyo tu.
Okay, anyway, tuachane nao.
Kwa hiyo mfikisha dada mimi mdogo wako kabisa.
Yaani hapo lazima niseme. Sasa hapo kwa mwanaume gani hapo awe na mdogo wangu?
Ah, sawa.
Aha.
Nimefurahi.
Kweli.
Nimetembea na wewe muda mrefu, muda mrefu tumepita huko huko. Mpaka watu wengine wakawa wanashangaa tu pale, watu vile kama vinaoma fulani.
Niambie.
Alafu nimekumbuka. Unajua huyo mapenzi rahisi. Pale sister yangu mimi hapa kuna mtu ambaye anamkea. Yule bwana anafanya kila kitu. Analipa bills, yani each and everything anahusika yeye. Anafanya vitu vingi sana. Unaona mimi nasoma. Kuna muda sisi tunakosa hela kabisa. Analipa. Sasa kitu kinachonichanganya pale nyumbani. Nimerudi kuna mtu nimemkuta.
Mtu.
Yule bwana anakuwa pale muda mwingi sana. Anakaa ndani, yani anaweza kukaa chumbani, akakaa sana. Anatoka nje anachungulia hivi. Anarudi ndani. Kuna siku nyingine, kuna siku nilikuwa nimekaa niko zangu hivi. Sasa si yani ukikaa kwa hivi pale sebuleni kwetu tunajua ukikaa kwa huku, mtu akitoka kule chumbani hakuoni. Kwa hiyo unakuta anachungulia hivi. Yule bwana anakatazwa mpaka kutoka nje. Kuna muda anaweza akatoka, akaa anachungulia, akachungulia. Akiona sebuleni hakuna mtu ndo anakuja. Kwa hiyo kuna muda mimi naweza nikaa nimekaa hivi, akaja akachungulia. Sasa anaweza asinione. Akifika anafikia ile sebuleni ndo anakutana na mimi niko hapa. Anakaa tu. Yaani yupo kama mjinga mjinga, yani amepooza. Yaani mpaka anashangaa. Anakutwa na nini? Kuna siku nimekuta kabisa anafoka. Anamfokea. Asitoki nje, hamna kutoka nje sijui nini. Sasa mimi nashangaa. Mbona pale anafanyaje? Sasa kwa nini anafanya hayo yote haya?
Jamani, wewe hayakuhusu bana.
Sawa hata kama lakini ana mtu wake, alafu mimi lazima nizingatie vitu muhimu. Anakuwa kama nafikiri labda yule hata siku amekuja amemkuta pale, unafikiri itakuwa lazima familia ile siku ikitokea kafia geto.
Hayakuhusu, achana nayo. Kwa nini hapo?
Inatokea maisha huwezi jua.
Hayakuhusu. Tuondoke.
Bana, muda tulikuwa nao tumekaa muda wa kutosha, si ndio? Kwa napaswa na mimi niende, maana sister wangu unamjua ni mwai, yuko pale nyumbani. Anaweza kaongea hata siku hizo peke yake.
Ndio.
Dadangu ana mdomo. Kwa hiyo ili yeye awe na amani pia, afu sitaki kumkasirisha kwa sababu kwa sasa hivi ndo kama mama yangu, si ndio? Acha tu mimi niende, alafu wewe tutaonana tena yeye.
Sawa.
Hapo. Ukifika nyumbani, ukifanya tu kile kimguu hivi chwa mlangoni. Simu ya kwanza kwangu, baby nimefika. Haya poa. Mwah. Mwah.
Vipi shemeji?
Ah, fresh, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Ah, unyama.
Upo.
Nipo mwanangu.
Sasa shemeji, unajua cha kwanza nilikuwa naumiza kichwa nitakupata wapi eh?
Yes. Haina shida, tumeonana.
Sasa kuna kitu fulani hivi shemeji, mimi nataka nikusanue. Sawa. Ni kwa kuwa wewe mwanaume mwenzangu, mimi naelewa.
Ndio.
Unajua juzi kati hapa katika mizunguko mizunguko yangu kuna chali fulani hivi nilikutana naye hapo kati hapa. Yule maneno alioniambia kidogo nimeona kama sijaelewa, ikabidi nikamuuliza na nani? Na sister. Sister naye jinsi nilivyomuuliza majibu alionijibu kidogo yamenipa mashaka. Unaona?
Vitu gani hivyo?
Ndio nisikilize. Cha msingi shemeji, kuwa makini na sister. Sawa. Kwa sababu mimi naona kama ule chali anamuendesha sana leso dadangu.
Dada yako?
Yaani kuna sintofahamu fulani ipo hapa kati.
Dada yako unamjua mimi.
Dadangu yule yule. Sasa mimi nikaona
Sikia nikwambie. Asante kwa kunipa taarifa. Nitalifanyia kazi hilo jambo.
sawa shemeji yangu, sinaelewa tena ndio maana nikakusanua.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa na harakati zangu.
Ndio.
Acha nikaendelee na mishemishe.
Da, fresh sasa. Shemi, kinaongea taka buku basi, si unajua tena.
Okay.
Shika hata mazingira.
Usijali.
Wewe si ndo shemeji sasa.
Baridi haina noma.
Fresh man.
Poa.
Nikuja njoo zangu hivi.
Ina maana jambo la kweli.
Na sio fungu, riziki yangu haikuwa hapo. Nilizugwa mbumbumbu, kumbe dereva fumbi macho. Utaratibu umebadilika, nilempenda hanipendi, anayenipenda namwona chenga. Ni kama nimeuza uji kwenye soko la kande hasara. Unampa zawadi unayempenda, anampa mpendaye zaidi. Unapita maumivu ya kutendwa, unakaza unajitahidi, yani ni kama unauzuga moyo. Kutoka siwezi, ameniweka zero. Nayo mapenzi si unajua, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Gift. Subiri. Samahani ya kusimamisha hapa. Lakini Gift, mimi lengo langu ni ile lile. Gift, mimi nakupenda sana. Na sitoacha kukwambia nakupenda muda wote. Wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Gift, naomba nikubalie ombi langu.
Haisam, samahani sana. Kwenye moyo wangu hata haupo. Yupo mtu mwingine kabisa.
Mapenzi hisia.
Gift, ina maana unataka uniambie Abduli bado yupo tu kwenye moyo wako? Gift, Abduli hakupendi tena. Abduli saizi ana maisha yake na anatarajia kuitwa baba muda wote. Ina maana unataka useme bado upo kwenye kichwa chako tu?
Naomba uniache usinikumbushe maswala ya mapenzi. Yaani kwenye moyo wangu haupo.